Asante Austin Wafula katika swala ambalo bado lipo na masala yanayofungamana na KNUT kaunti ya Busia. Kwa mara nyingine tena, viongozi waliochaguliwa kwenye uchaguzi mdogo ulioandaliwa wa muungano wa KNUT mjini Busia wameomba kushirikiana na kuweka wazi utendakazi wao kwa manufaa ya kuboresha elimu. Robert Malala anasoma taarifa hiyo kwa mara nyingine kutoka mjini Busia.
Power! Power! Team power! Power!
Wakiongozwa na mwenyekiti Justin Majale ambaye anatetea kiti chake chini ya mrengo wa Team Power, Bi Felistas Ngongo ambaye anawania kiti cha katibu mkuu kupitia kwa mrengo huo, na Mesha Kwabira ambaye anawania kiti cha naibu katibu mkuu, wamedai kuwa uongozi wa katibu wa sasa umepelekea tawi hilo kusalia nyuma, mbali na kushindwa kutetea walimu ipasavyo.
Kulikuwa na changamoto sana. Katibu yule ambaye alikuwa hakukuwa mtu wa kusikiliza, alikuwa mtu mwenye kiburi. Tukimwelezea kwamba akae na viongozi wengine ambao waliteuliwa na walimu, tuzungumzie mambo ambayo yanawasumbua walimu, lakini yeye ana kiburi.
Mchango wa walimu ambao unasanywa kila mwezi, ukienda hapo kama umepatwa na janga la kifo, hauwezi kulipa pesa yote kwa jumla. Walimu wanapewa pesa nusu nusu.
Mambo mengi katika tawi letu la Busia branch yalikuwa haiendi sawa. Kwa mfano, kuna communications ambazo zinatoka head office zinakuja kwa branch yetu ya Busia. Katibu ambaye alikuwa hawasiliani na walimu kabisa. Tangu aingie kwa ofisi hajawahi andika hata circular moja.
Wakiongea na waandishi wa habari katika shule ya msingi ya Mugasa, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, walimu hao wamesema kwa kufikia sasa idadi kubwa ya walimu ambao wamestaafu hawajalipwa akiba yao ipasavyo, mbali na masaibu mengine ambayo yanapelekea wanachama kukigura chama hicho.
Kiburi chake kimefanya mpaka saizi walimu wale ambao wameretire wamekuja kwa ofisi mara nyingi sana. Mi nikiwa darasani wananipigia simu ya kwamba tumekuwa na katibu wako, lakini huyu katibu hasikilizi wale walimu ambao wamestaafu. Tumeenda kwa ofisi ambayo ni ya chama cha BTBBS, tunajaribu kutafuta hela zetu, hawapewi. Wanapewa polepole, wakipewa kama 10,000, 5,000, na wanadai jumla hata 300,000, 400,000.
Walimu wengi walitoka katika KNUT, na mimi kama mama nina ushawishi wa kuwaambia na kuwaeleza walimu waweze kurudi katika chama chetu. Jambo la pili, kuna makundi kadhaa katika KNUT kwa branch yetu. Hayo makundi mengi yao hayafanyi. Nimeona ni haja mimi niwanie kikiti kwa sababu cha kwanza hakuna uwiano kwa ofisi ya KNUT Busia branch. Kama mama nimeona kwamba nilete uwiano, tukae pamoja kama ofisa wa utetezi wa walimu, tuweze kuwatetea walimu wetu katika hii branch yetu ya Busia.
Sisi kama watetezi, na wakati mwalimu labda anakuwa na kesi yeyote, pengine desertion, interdiction, mtu wa kwanza ambaye anastahili kusimama na yeye ni mtetezi wake ambayo ni KNUT. Katibu ambayo tumekuwa na yeye hajaonekana mahali popote akiwatetea walimu, labda kwa kesi yeyote ambayo mwalimu ako nayo.
Kwa sasa wamesema kuwa wamebuni mrengo huo ili kukomboa walimu ambao wanataabika.
Hii timu imejipanga vilivyo. Vile tuko na mama ambaye ni Felistas. Mama Felistas ni mama ambaye ni mtiifu, ambaye atasikiliza na atafanya na viongozi wale ambao watachaguliwa. Na tunawaeleza walimu wote katika hili tawi la Busia watoke kinagaubaga, wasitishwe, wasiogopeshwe, watoke na wapige kura, wafukuze wale viongozi ambao wana kiburi, ili waingize viongozi wale ambao watawasikiliza na watafanya mambo yale ambao wanataka, na wasikuwe na shida wakibaki wakilia.
Mmejua tuna janga la corona, na mwajiri wetu alishauri kwamba wale walimu ambao wana zaidi ya miaka 58 wafanye kazi wakiwa nyumbani. Hawa wapinzani wetu, mmoja ana miaka 58 tayari, anafaa, ambaye ni treasurer wa sasa, anafaa akae nyumbani, afanyie kazi kutoka kule nyumbani, na amefanya hapa kazi kwa miaka 10.
Hata hivyo, juhudi za kupata usemi wa katibu huyo kupitia kwa njia ya rununu zimegonga mwamba. Uchaguzi wa chama hicho unatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 13 mwezi wa Februari. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana kwa taarifa hiyo mtazamaji. Swala linalofungamana na elimu sasa, mtazamaji, kwa kipindi kirefu sana.